Kwa kweli mwanzo walikuwa na mapenzi ya dhati. Yaani hata sisi wenyewe tulikuwa tukikaa tukiona tunaonea wivu.
Mlikuwa mnaonea wivu.
Ila baadaye mambo
Na ulikuwa unatamani kama ungekuwa wewe.
yeah, natamani
Unatamani kupenda kama kipindi kile.
kwamba hizi kamfumania mke tena kaja na gari humu ndani. Mwanaume kwa hiyo kachukia, kwa nini unanifanyia hivi dharau? Mwanamke naye kaja juu, kwa nini wewe una mind kwa sababu uko nyumbani tu, yani wakazozana, mwisho wa siku akamtolea vitu akamwambia ondoka, maisha kuchoka ndio hivyo.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Na siku ya leo tupo na jirani wa IZ Kitenge. Inafahamika kwamba IZ Kitenge ni yule kijana ambaye alifunga ndoa na mama wa miaka 49 mwaka 2021 mwezi wa 12. Ndoa yao ilitrend sana katika mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa unamfahamu basi siku ya leo tupo bahatika kukutana na jirani ambaye alikuwa akishuhudia wanandoa hao wakiwa wakiishi pamoja, na kwa uchache zaidi tutaweza kusikiliza ilikuwaje kuwaje, na kwa sababu yeye anafahamu kwamba kwa sasa IZ Kitenge na Bi Juliet ambaye walibahatika kufunga ndoa, ndoa yao imevunjika. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu anasaidia.
Kazi vipi?
Pia zinaenda.
Pia zinaenda. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Okay, labda tungeweza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Fina.
Naitwa Fina.
Yeah.
Na imani kwamba ile ndoa wale vijana, yule kijana wa IZ Kitenge unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
IZ Kitenge pamoja na mke wake.
Na mkewe. Ndio.
Unamfahamu vipi?
Namfahamu kama jirani yangu.
Kama jirani yako. Na ulishuhudia ndoa yao wakifunga mwaka jana?
Ya kwa kweli sikubahatika kwenda, lakini niliona tu kwenye simu jinsi ambavyo walikuwa wamefunga ndoa yao.
Uliona. Kwa ulibahatika kuona kwamba wamefunga ndoa, IZ akiwa na umri wa miaka michache na yule mama wa miaka mingi.
Yeah, niliona.
Wewe kwa upande wako unaizungumziaje ile ndoa? Kwanza tuanzie hapo, ulivyoona tu wamefunga ndoa na ikawa hivi na ukasikia kwamba IZ ana miaka michache kuliko mwanamke.
Ya kwa kweli nilistaajabu kwa sababu ni kitu ambacho naweza nikasema mwanaume ni mdogo, mwanamke ni mkubwa. Watu wengi sana lazima watakishangaa kwa sababu umri wao hauendani. Mwanamke anaonekana kabisa umri wake umeenda, mwanaume bado ni mdogo. Kwa hiyo tulimshangaa na ni kitu ambacho watu wengi pia walishangaa na watu wengi pia walipenda kujua ni kwa nini ilitokea iwe vile.
Na wewe kwako, kwa maana kwako ulivyoona hivyo kwamba jamaa kijana vipi, handsome boy, imekuwaje kuwaje?
Yaani naweza nikasema labda ni mapenzi pia kwa sababu huwezi jua yule mwanamke alivutiwa nini kwa yule mwanaume pia na mwanaume alivutiwa kitu gani kwa yule mwanamke mpaka wakaamua kuishi pamoja.
Na wengi walikuwa wanasema kwamba yule kijana alimfuata yule mwanamke kwa ajili ya pesa. Kuna kweli wote?
I don't know, siwezi kujua.
Jamani, wewe si jirani, si ulikuwa unaona maisha alikuwa anapiga piga.
Ya, ni jirani lakini sio kwamba tunakaa muda wote unaweza kuyafuatilia kuyachimba maisha ya mtu yako vipi. Tunaona tu ile juu juu na ndio tunayosema sisi ambayo tunayoyaona.
Tuingie sasa kwenye ndoa. Wameshafunga ndoa, maisha yao ulivyokuwa unaona, si unajua tena majirani lazima tujue kabisa maisha yalikuwa ya juu zaidi au yalikuwa chini au ya wastani.
Kwa kweli mwanzo ambapo walipofunga ndoa tulikuwa tunaona wanaenda vizuri. Ila baadaye mambo yakabadilika, tukawa tunaona malumbano kila kukicha, yani inaonekana ndani hamna amani, hata yule mwanaume akaanza kudhoofika, asante mwashinde nyumbani. Wakati muda mwingi yeye alikuwa ni mtu wa kukaa nyumbani. Mwanamke anaondoka, yeye ndo anabaki nyumbani. Ila akakuta hata yeye mwenyewe anaondoka, hana kazi, hana nini, yuko tu nyumbani, lakini anaweza akaondoka akapoteza huko muda wake, jioni ndo anarudi nyumbani.
Kwa hiyo kipindi cha awali yule kijana IZ alikuwa anakaa tu ndani, mama anaenda kwenye mishemishe zake anarudi.
Ndio.
Maana ile alikuwa analelewa,
Yeah, alikuwa analelewa.
alikuwa Mario.
Yeah, ni Mario King'asti tena.
Ndugu mfuatiliaji wa Maks Media, ni kwamba tupo na jirani wa IZ Kitenge ambaye alikuwa anashuhudia ndoa ya IZ Kitenge pamoja na yule mama wa miaka 49. Sikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu nini ambacho kiliweza kumkuta. Kuna vitu vingi vingi sana utaweza kuvifahamu kupitia Maks Media. Unasema alikuwa kinasti.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukaamini kwamba alikuwa kinasti? Ni kwamba kwa vile alikuwa anashinda nyumbani au?
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anashinda nyumbani na tulikuwa tunamuona mara nyingi anamtegemea mwanamke wake. Yaani kwa 100% mwanamke ndo alikuwa mtafutaji kila kitu, yani mwanamke atafute, mwanaume ale.
Okay, na kipindi hicho cha mwanzo kabisa ukaona kwamba maisha haya mazuri sana, jamaa anaishi tu yani anapendeza nini.
Amna, sisi tulikuwa tunamsikitikia kwa sababu yale maisha tulijua kwamba kuna stage itafika mwanamke lazima atabadilika. Unajua unapomchukua mtu sawa unaishi naye, hata kama unamlea naye ajue kwamba mimi nalelewa, naye atafute kazi, hiyo mnasaidiana. Isiwe kwamba yeye kwa kuwa umemchukua unamlea, yeye anakaa tu nyumbani anajiweteka. Kwa hiyo kuna stage itafika tu mtakwazana.
Lakini yule mwanamke alisema kwamba alikuwa kuna muda fulani alikuwa anamtuma tuma yule kijana aende kufuata mizigo, kufuata nini hivyo.
Yeah, alikuwa anamtuma.
Akirudi alikuwa anawahi kurudi au?
Yeah, kwa kweli hapo naweza nikasema kwa sababu sio kwamba nilikuwa nafuatilia sana maisha yao. Na mimi pia niko busy na maisha yangu. Kwa hiyo tuna vitu vingine tunaviona tu.
Okay, kwa awali kabisa unasema kwamba alikuwa na enjoy sana kipindi alipoolewa kwa mara ya kwanza, alipomuoa kwa mara ya kwanza alikuwa na enjoy sana yule kijana IZ Kitenge. Tuanzie hapa. Wewe kitu gani ambacho kinakuwa kinakudhihirisha kwamba baadaye akaanza kuvurugika?
Yeah, kwa sababu tulianza, yeye mwenyewe pia alikuwa analalamika kwamba mwenzangu siku hizi kabadilika, nikimwambia kitu hanisikilizi, ananijibu jeuri. Sisi tukawa tunamwambia kwa sababu wewe mwenyewe umeamua haya maisha. Ukiangalia mwanamke ni mtu mzima, isitoshe wewe huna kazi yoyote, hujishughulishi kwa chochote ambacho na wewe kinaweza kikakutia jeuri ndani. Kwa hiyo lazima sometimes unatakiwa tu uwe mpole kwa sababu mwanamke ndo unamtegemea. Kwa hiyo tunamshauri tu cha kufanya nini, vumilia. Lakini alikuwa anaonyesha kabisa mengi anayoyapitia ndani kwake.
Kwa muda mwingine akitukana alikuwa anasimulia.
Yeah, alikuwa anahadisia kwamba jamani leo nimekutana na hivi na hivi, sisi tunamshauri kwa maisha ya mahusiano ndivyo yalivyo, maisha ya ndoa, kwa hiyo unatakiwa uvumilie.
Hamjawahi kumshauri kwamba hebu achana naye?
Kwa upande wangu mimi nishamshauri sana.
Achana naye huyo.
Yeah, na kwa sababu hata ndoa yake kwa mara ya kwanza nilivyoiona, yani ni kitu ambacho nilimdharau kwa kweli.
Ukaona anazingua.
Anazingua. Na kwa kuwa ni rafiki yangu ambaye muda mwingi tunamfahamu, niliona anazingua.
Watu wanasema IZ ni msiri sana, na yeye kwenye interview baadhi anasema IZ ni msiri sana. Mimi nimekuwa nikificha mambo mengi sana. Wewe IZ unamuonaje?
Yeah, naweza nikasema ni kweli, lakini mimi ni IZ ni mtu ambaye naweza nikasema kama ni rafiki yangu au mshikaji wangu. Kuna baadhi ya vitu huwa ananiambia bwana kuna moja mbili tatu mwenzio unapitia hivi na hivi. Basi mimi namshauri cha kufanya nini? Kaza, wewe ni mwanaume unatakiwa tupambane navyo.
Oh, kwa hiyo mengine ulikuwa unamwambia lakini mwisho wa siku anavunga vunga, lakini muda mwingine anaweza kukuelewa.
Yeah, kuna mengine anaelewa, kuna mengine anaamua kuyapotezea.
Uliwahi kubahatika kupiga story na yule mke wake?
Kwa kweli hapana.
Ulikuwa unamuogopa?
Yaani ni mtu ambaye damu zetu ziko tofauti kabisa. Hata tukikutana hivi kila mtu anapita kwenda.
Au alikuwa ni mtu wa mambo ya chapu chapu, yani yupo busy na mambo yake?
Yeah, isitoshe yeye yuko busy na mambo yake, hata mimi pia niko busy na mambo yangu.
Mkikutana, mfano mmekutana, au sio? Siku ya leo utamwambia nini yule mama?
Na sina cha kumwambia.
Utamtizama tu.
Nitamtizama tu.
Tuanzie sasa hapa, tuendelee na hii situation yetu kwamba IZ sasa kana kuelekeza kwamba kuna hiki na hiki na hiki anapitia mambo fulani, mke wake alimfanyia hivi. Kuna kitu gani ambacho mke wake alikuwa anakionyesha zaidi akaona mwanangu IZ unazingua bwana, kwa nini usi move on?
Yaani dharau. Yaani alimdharau kiasi ambacho mpaka watu wa nje na tukajua kwamba yule mwanaume kafanyaje, kashadharaulika ndani, yani ndo tukawa tunaona hivyo.
Kwa hiyo dharau ilipitiliza.
Yeah, dharau ilipitiliza. Sometimes anaweza kaja na mwanaume nyumbani, anaweza asirudi nyumbani, yani ni vitu ambavyo kashafanyiwa kwamba yani inaonekana mwanamke kashamdharau mwanaume kwamba vyovyote iwe.
Kwa hiyo muda mwingine asiporudi nyumbani alikuwa anazungumzia kwamba yupo kazini.
Yeah, ila ulikuwa ukimuuliza mkeo yuko wapi anakuambia yuko kazini, ila ananiambia kwamba atachelewa, lakini baadaye anakuja ananiita pembeni ananiambia bwana kuna moja mbili tatu. Mke wangu siku hizi anazingua na nampigia simu hapokei, yani hivyo.
Chakula alikuwa anapika nani? Yeye mwenyewe Aizi.
Yeah, Aizi ndo alikuwa anapika chakula.
Alikuwa anakaa jikoni kabisa.
Yeah.
Mapenzi hayo. Eh?
Siwezi jua kama ni mapenzi au ni kwa kuwa umeshaikuwa nyumbani, wewe ndo unatakiwa ukae nyumbani upike kwa kuwa mwanamke kaenda kutafuta. Huna jinsi, unatakiwa ukae jikoni upike.
Au malio huo.
Malio.
Dai bwana, wanautizama watu wanaona sasa, jamaa alikuwa anazingua kiasi hiki. Eti.
Yeah, alikuwa anapika, hata nguo alikuwa anafua. Hivyo.
Uliwahi kula chakula chake ambacho amepika hizi?
Hapana.
Wewe si jirani yake, hajawahi kukuletea hata kidogo ambaye bwana nimepika leo ubwabwa?
Hapana kwa kweli, ila mimi ninachopika yeye anakula.
Ah, ulikuwa unamsaidia kidogo mara moja moja. Ulishuhudia harakati za IZ kugombana na mke wake. Inasemekana kwamba IZ alipogombana kwa mara mwisho hadi akachukua hatua ya kumwacha, kuachana na kwanza alifukuzwa kabisa na mke wake. Mke wake alikuja na mwanaume kwenye gari na mambo mengi yakatokea kama hivi. Wewe kama jirani ulikuwepo?
Kwa kweli kwa ile siku yani mimi nilikuja kukuta tu mzozo pale. Ila katika ile tukio mimi sikuwepo.
Ah, ulikuta tu mzozo.
Nilikuta mzozo kwamba Aizi kamfumania mke tena kaja na gari humu ndani. Mwanaume kwa hiyo kachukia, kwa nini unanifanyia hivi dharau? Mwanamke naye kaja juu, kwa nini wewe una mind kwa sababu uko nyumbani tu, yani wakazozana, mwisho wa siku akamtolea vitu akamwambia ondoka, maisha kuchoka ndio hivyo.
Du, kwa maana hiyo kwamba majirani walikuwa wengi sana walikuwa wakisikiliza. Nasikia watu walikuwa wengi sana ambao walikuwa.
Ya kwa sababu mimi nilitoka kwa kweli, sijajua katika ule mzozo labda watu walikuwa ni wengi au walikuwa wachache. Maana mimi jioni nilirudi ndio nikaja nikapata hizo habari kwamba Aizi bwana hapa moja mbili tatu. Nikasema yeah.
Amefukuzwa, ameachika. Tena. Baada ya kutokea hivyo, kipindi cha awali kabisa ulikuwa unamuona kwamba kabla hajatokea huo mzozo ulikuwa unamuona kwamba IZ amedhoofika. Za ndani kabisa aliwahi kukusimulia kwamba mimi natamani hata kuachana na mke wake?
Yeah, kwa kweli hicho ni kitu ambacho labda naweza kusema kwa private hajawahi kukaa akaniambia.
Ndiyo anakwambia. Lakini wewe kwa upande wako ulivyokuwa unamuona anapofika, ukamuuliza alisemaje?
Mimi nilishakaa naye siku moja nikamuuliza, mbona rafiki yangu saizi unakuwa hivi? Akaniambia bwana mawazo, unajua tena maisha ya ndoa. Nikamwambia maisha ya ndoa sawa yana changamoto mimi. Akaniambia sawa, lakini yule mama mimi nampenda, siwezi kumwacha kirahisi rahisi. Nikamwambia sawa.
Na watu wanasema kwamba IZ Kitenge alienda pale kwa ajili tu ya kulelewa kama ulivyokuwa ulivyosema wewe. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba hao wamependana bwana. Hao wamependana kweli, jamaa mbona anaonyesha kweli love na mke wake anaonyesha love na hivyo.
Ya kwa kweli mwanzo walikuwa na mapenzi ya dhati. Yaani hata sisi wenyewe tulikuwa tukikaa tukiona tunaonea wivu.
Mko mnaonea wivu.
Ila baadaye
Na ulikuwa unatamani kama ungekuwa wewe.
yeah, natamani.
Unatamani kupenda kama kipindi kile?
Kwa nini sitamani? Lazima na mimi nitamani.
Mkaanza kaloka namna hiyo.
Lazima ukiona mtu, yani kama wewe uko hauko kwenye mahusiano, alafu unaona mtu yuko kwenye mahusiano ana enjoy, lazima kwa moyo kwa wivu.
Mlikuwa mnaona kama dunia ya kwao hivi.
Yeah.
Na walitrend kweli.
Yeah, walitrend kwa kweli.
Kitu gani ambacho ulikipenda kwao?
Yeah, kwa mwanzo nilipenda mapenzi yao, yani walionyesha kwamba wana msimamo wote wawili. Mapenzi yao yani wamekubaliana na yote. Lisemwalo, lifanyikalo yote. Lakini baadaye wakaja wakabadilika, mwanamke anasikiliza anayosemwa na watu, mwanaume naye hivyo.
Kwa kusema alianza kubadilika alikuwa ni mwanamke.
Yeah, mwanamke ndo kaanza kubadilika.
Jamaa amesema amemfumania mara tatu.
Yeah, hata mimi alishaniambia kwamba ameshawahi kumfumania mkewe kama mara mbili. Kwa hiyo na hili tukio ambalo tumeliona juzi ni la tatu.
Du, kwa mwanamke anazingua.
Yeah.
Nasikia wanawake mkiwaga na pesa mnafanyaga hivyo hivyo, ni kweli?
Yeah, ni baadhi lakini sio kwa wote.
Vipi kwa upande wako kama ingeweza kutokea ungeweza kufanya hivyo?
Siwezi jua kwa sababu saizi naweza nikazungumza pesa sina, ila nikishapata pesa siwezi jua nitakuwa mtu wa design gani.
Kwa sababu pesa ndio inafanya ubadilike.
Nakufanya ubadilike. Da, se. Na wewe ungebadilika wewe.
Siwezi jua kwa kweli, yani siwezi kuongelea kwamba eti mimi kwa baadaye nikiwa na pesa nitakuwa hivi. Hapana, kwa sababu siwezi jua, ukishashika pesa ndo akili inabadilika.
Watu wanasema IZ bwana bora alivyoachana. Comment zilikuwa nyingi sana, bora alivyoachana na yule mama. Mama alikuwa na umri mkubwa sana kuliko IZ. Na IZ bado ni kijana mzuri. Unajua tena wanawake wakimpenda kwenye mitandao wanazungumzia. Wewe kwa upande wako hujawahi vutiwa na IZ?
Hapana, kwa kweli IZ namchukulia kama mshikaji wangu, kama kaka yangu, na huwa ananishauri vitu vingi sana, hata mimi namshauri vitu vingi sana.
Ulivyomuona sasa kwa mara ya kwanza, huyu jamaa naye kazingua, kwa nini asingekuja kwangu?
Sijawahi kufikiria hicho kitu kwa kweli.
Hujawahi kufikiria?
Hapana.
Okay, neno moja kwa Watanzania na neno moja kwa wale wote ambao wanapenda sana kulelewa. Amini kwamba sio kulelewa. Kuna ndoa nyingi zilikuwa zilitaka kuibuka ibuka za namna kama ya IZ. Wewe kama mwanamke, unawashauri nini kwa wanawake wenzako wenye umri mkubwa kama waliopita kama IZ, alioa kama IZ au kwa vijana?
Yeah, naweza nikasema ni washauri kwanza vijana kwa sababu ndio rika langu, yani waachane na hayo mambo. Unajua kinachofanya haswa wanaume wapende kulelewa ni kutafuta, yani ile kwenda kutafuta unaona ni shida. Kwa hiyo bora nikae tu nyumbani, nikipiga simu bwana mama mtu na shida shilingi fulani akutumie. Ni uvivu wa kutokufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wafanye kazi, maisha yasonge.
Maisha yasonge. Message sent. Na IZ bwana alikuwa anasema kwamba alikuwa anaimba na mke wake ndo alimshawishi aimbe kwa sababu baada ya kuoana mambo yakawa ni mengi. Unajua Tanzania walipenda sana ile ndoa, na kuna baadhi ya watu walipenda sana ile ndoa. Basi tukaona kwa nini tusije na zawadi ya nyimbo, na moja ya nyimbo ilikuwa inaitwa Jimama.
Yeah, naijua.
Tulibahatika kusikiliza.
Yeah, nimepatia kusikiza.
Ulivyosikiliza ukaona nani analengwa pale?
Ni mwanamke wake.
Mwanamke wake.
Yeah.
Kwa IZ alimzunguka kwa nyuma.
Eh?
IZ alimzunguka.
Alimzunguka.
Yaani IZ baada ya kuona kwamba ngoja nimuimbie na yeye nyimbo yangu, akaita jina la Jimama.
Mazingira ya huko network huwa inasumbua. Mm. Sasa mmeshafika?
Wewe kwa upande wako unamwona IZ atafika wapi kwa kipaji chake ambacho amemwachia mke wake ambaye kwa sasa hawapo naye tena?
Haya basi, ngoja nitafute mtu hapa awapeleke kwenye maduka ya vitenge, mtaangalia.
Yani nikisema niongelee kipaji chake, kama kweli akiamua kufocus na muziki, anaweza akatoboa.
Haya.
Anaweza kutoboa.
Akiamua kweli kufocus, mimi na focus na muziki, basi anaweza akafika mbali.
Unaamini kwamba kwa mapenzi ambayo walionyesha mwanzo, unaamini kwamba ipo siku atarudiana?
Siwezi jua kwa sababu sawa, kwa sasa tunajua ameachana, lakini huwezi jua ndani ya moyo wa mtu anafikiria nini. Mtu anaweza akaonyesha kwa watu sawa, akachukia kwa nini, lakini huwezi jua kwenye moyo wake bado anafikiria kitu gani.
Okay, tunashukuru sana kwa time yako.
Okay, asante.